Mchakato wote umekamilika na tuliweza kuandika rasimu ya dira, rasimu kwa maana ya dira imekamilika, lakini ni rasimu kwa sababu haijaidhinishwa. Okay? Kwa hiyo tukaanza sasa mchakato wa kuidhinisha dira. Na kuidhinisha dira ni mchakato mrefu ambao ulianza tena na wananchi. Unarudi kule kule kwa wananchi ili wananchi waangalie hii rasimu tunayosema ndio rasimu ya dira. Je, ina maoni yale tuliyoyatoa? Kwa hiyo dira ikarudi kwa wananchi tena ili waisome. Je, yote yaliyotakiwa kuwemo yamo? Kipi kimesahaulika? Kwa hiyo kwenye uhakiki wa dira tulianzia kwa wananchi na vikundi vyao vya kijamii, vya kitaaluma, vya vijana, vya wanawake, makundi ya wakulima, wafugaji na kadhalika. Baadaye tukaingia kwenye hatua za kiserikali ambapo timu za wataalamu mbalimbali, wachumi kutoka katika wizara zetu waliichambua ile dira na kuthibitisha kama kweli iko sawa. Hatua hiyo ilipoisha, tukaingia katika level ya makatibu wakuu, wakaichambua hiyo dira ili kitu kisisahaulike. Hakuna kitu kinatakiwa kusahaulika kwenye dira kwa sababu ni miaka 25. Tulivyotoka kwenye hiyo hatua, dira iliwasilishwa katika kikao cha baraza la mawaziri, nao wakaiangalia na kuridhia kwamba hii dira iko sawa. Na baada ya hapo hatukuishia pale, dira ilikwenda bungeni. Wabunge ambao pia walihusika kwenye hizi hatua za awali waliangalia tena kuthibitisha kama hii dira ina kile kilichotakiwa. Na baadaye baada ya bunge kuridhia hiyo dira, sasa ndio maana tuko hapa kutoa ripoti kwamba mchakato wa maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa 2050 umekamilika. Hiyo ni taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili ambayo tunaomba kupitia ninyi muendelee kuwaarifu Watanzania wenzetu ni kwamba dira hiyo ya maendeleo ya taifa 2050 itazinduliwa rasmi siku ya tarehe 17 Julai mwaka 2050 hapa Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atazindua dira hiyo na kuwaongoza wananchi katika tukio hilo muhimu na la kihistoria kwa taifa letu. Hii ni taarifa muhimu ambayo tunaomba kupitia kwenu wananchi waweze kuifahamu ili asiwepo Mtanzania ambaye hana taarifa kwamba dira mpya ya maendeleo imezinduliwa. Na labda kwa ufafanuzi ni kwamba dira ya maendeleo 2050 utekelezaji wake utaanza mwakani mwezi Julai, baada ya kuisha kwa muda wa dira iliyopo sasa ambayo ni dira 2025 ambayo utekelezaji wake utaisha ifikapo Juni 2026.